Hapo kutoka hospitali ya Rufaa ya Mtakatifu Francisco, Juma Kupewa, kitengo cha idara au kitengo cha moyo na mapafu. Ningependa tu watu waambie labda ni viashiria gani vya msongo wa mawazo vinavyotokana na madeni, kwa sababu tunaona kwamba unapozungumzia madeni hakuna mtu asiyekuwa na deni, na mtu mwingine unajipa moyo kwamba hata serikali inadaiwa. Karibu.
Asante kwa swali zuri ndugu mpenzi mtangazaji, lakini kwa kifupi niseme kwamba unapokuwa na deni tafsiri yake tayari umeshaingia kwenye hatua ya kumilikiwa.
Kumilikiwa.
Kwa unapoingia kwenye deni unakuwa kwenye hatua ya kumilikiwa. Ndio maana sisi binadamu tuna deni. Tukija kidini, by the way, tunaposoma psychology tunasoma pia dini. Ukisoma dini maana yake nakwambia mtumikie Mungu wako katika njia iliyo njema mpaka mwisho wa uhai wako. Maana yake wewe una deni kwa Mungu wako. Sawa? Maana yake ni nini? Kwamba amekupa fursa ya kuwa na uhai, amekupa fursa ya kuwa na afya, maana yake unatakiwa kuvitendea kazi vile ambavyo amekupa. Sasa ule uhuru ambao unakuwa nao sasa wa kawaida, mtu anakuja kuchukua kwa kukabidhi kitu fulani baada ya muda fulani. Kwanza unakosa uhuru. Unapokosa uhuru maana yake unakosa pia amani ya moyo, lakini pia unaingiwa na shida ya wasiwasi, lakini pia unaingiwa na shida ya sonona, lakini pia unaingiwa na kitu tunakiita excessive depression, msongo wa juu wa mawazo, ambao sasa anasema madeni ni mmoja wapo ya chanzo cha matatizo ya afya ya akili ya ambayo matumizi makubwa yasiyolingana na kipato chako yanaweza kukuingiza kwenye shida kubwa ambayo mwisho wake wa kupata hizo anxiety ambayo tunasema wasiwasi uliopitiliza, msongo wa juu wa mawazo, mwisho wake watu wengine hupelekea kujiua. Nikirudi kwenye pointi ya msingi ambayo alikuwa amezungumza mzee ili kulisema hilo jambo lako ni kwamba, na ndio maana nilikwambia kuna kipindi fulani tulifanya kipindi hapa nikasema tunapoelekea ongezeko la single mothers litakuwa kubwa sana mpaka kufikia 2030 itakuwa kubwa sana kuliko hapa tulipo sasa hivi, kwa sababu kila mtu anapoingia kwenye mahusiano, kwanza nilikuwa nazungumza kwamba mtu akiwa anakudai anaweza akachukua ule uhuru ambao sasa uko nao. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaweza akaamua wakati wote, baada ya kumwekea time frame, labda baada ya muda fulani mwe mmelipana ile deni, ule muda umefika, lakini wewe hauna hiyo fedha ya kulipa. Kinachofuata ni kwamba yeye anaweza kuamua nini afanye juu ya maisha yako. Unanielewa? Hapo tunaposema sasa kwamba amechukua sehemu ya uhuru wako wa maisha. Wapo watu baba yuko ameenda Dar es Salaam, kumbe yuko chumbani amejificha. Unaona, kwa anakosa hata ile amani. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaingia kwenye shida ya magonjwa ya afya ya akili. So point yangu nikuja mwanzo nikasema kwamba tunategemea sasa mpaka kufikia 2030 ongezeko la single mothers na single fathers litaongezeka kwa sababu ya kitu hiki cha kuhusiana na masuala ya madeni, lakini pia kuhusiana na masuala ya kifedha. Yupo mtu leo anasema sitaki kuoa mpaka nihakikishe kwamba nimejenga, nihakikishe kwamba nina nyumba na kila kitu.
Na kila kitu.
Lakini mwisho wa siku lengo ni nini? Lengo anaamini kwamba kuna siku tu lazima itatokea tutagombana, lazima itatokea tu tutakwazana. Sababu ya msingi ni nini? Sababu ya msingi ni fedha. Kwa hiyo swala la kifedha limekuwa topic ambayo inaharibu mwenendo wa maisha ya kila mtu kwa sasa. Tunaelewana vizuri eh? Inaharibu mwenendo wa kila mtu, maisha ya kila mtu kwa sasa. Na bahati mbaya zaidi, watu wengi wanakwenda kukopa fedha pasipokuwa na malengo na ile pesa ambayo wanakwenda kukopa, lakini pia hawajui ni wakati gani wataitumia ile fedha. Lakini namba tatu, wamekosa nidhamu na elimu ya fedha. Mfano, mhasibu anaweza kutunza pesa ya taasisi vizuri tu, lakini hawezi kutunza fedha yake. Anaweza kutunza fedha ya taasisi kwa sababu pale alipokuwa chuo alifundishwa namna ya kutunza fedha ya taasisi na sio fedha yake.
Sio fedha yake.
Sasa hiyo ndio inakuja baadaye, unakuta watu wengi sana tunakosa hiyo elimu ya kifedha ambayo nimesema sasa mtu anakopa fedha hajui anaenda kufanya nini. Yaani akishaipata ndo anapanga sasa kwamba ninaenda kujenga, au akishaipata ndo wazo la kufanyia ile pesa inakuja hapo hapo. Lakini pia anaweza akachukua fedha kwa sababu ya mihemko, anaweza akaingia kwenye madeni kwa sababu ya mihemko, kwamba amesikia biashara ya nyanya inalipa Tanzania, anaingia kwenye biashara hiyo pasipo kufanya utafiti. Ndio maana nikasema changamoto kubwa ni elimu ya fedha. Lakini namba tatu ambayo inaweza katuletea shida zaidi ni kwamba mama anakopa fedha Anaenda kujenga kwao. Baba anakopa fedha, anaenda kumjengea mwanamke sehemu fulani, si ndivyo? Lakini mwisho wa siku hao wote wamedistribute pesa katika mazingira ambayo sio rafiki. Sio rafiki kwa maana kwamba kwanza hawana mawasiliano yanayohusiana na hiyo fedha ambayo wameichukua, lakini pia wametumia fedha kinyume na utaratibu au na makubaliano yao ya awali. So mwisho wa siku lazima itakapokuja kuleta shida, kwa maana kwamba mdai atakapokuja kwenda sasa kudai kwa mtu ambaye anahitaji fedha yake, hapo shida ndipo inapoanzia. Mfano, swala la kifedha ni swala nyeti sana. Mimi nikaja nyumbani nikasema, bwana, mke wangu, mimi nimekopa fedha, nataka tufanye A, B, C na D, lakini pia mke wangu anaweza kunishauri kwenye hili jambo kwamba kutokana na hii fedha unaweza ukafanya jambo A, jambo B, jambo C, na mwisho wa siku tukafikia hatua ya malengo ambayo tunakusudia. Hapo tunamzungumzia mtu ambaye ameweza kushirikisha. Na kwa bahati mbaya ufahamu kwamba Mungu kila mtu amempa kipaji chake. Mimi naweza nikatafuta fedha, lakini namna ya kutumia ile fedha siwezi. Lakini yupo mtu ambaye hana ile skills ya kutafuta pesa, lakini mkishaipata pesa anaweza kukuelekeza namna gani ile pesa ikatumika na ikaleta matokeo. Sawa? Sasa changamoto kubwa ni kwamba unakuta mtu anakopa fedha lakini pia hashirikishi, na hata katika kushirikisha haleti matokeo. Mwisho wa siku ndio changamoto sana namna hiyo zinajitokeza. Na anasema sasa hivi kumekuwa na ongezeko kubwa la mikopo ya haraka almaarufu kama kausha damu, ambayo imekuwa ikiongoza sana katika changamoto za kuharibu familia na kuleta migogoro katika baina ya wanandoa. Nishia hapo kwanza.
Yes. Asante. Baada ya maelezo, sasa tuangalie upande.